Yako mengi sana, lakini kubwa ni pressure ya hii mechi ya Simba dhidi ya Singida Black Stars, hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation, CRDB Sport Federation kwa sasa hivi. Tuambie David, kwa namna ambavyo umewafuatilia Simba mchezo wa kwanza wa ligi kuu tulitizama, ubaya ubwela ulifanyika mpaka kocha Fadlu Davids kwenye mahojiano yake akasema wao wanatakiwa ni kushinda tu, ubaya ubwela ukihusika ni kushinda tu. David, pengine tutegemee hili tena inaenda kutokea hapa kwa la
Fadlu bonge la kocha na kwangu one of the best coach na one of my favorite coach of course. Namkubali kutokana na mbinu zake. Ni kocha ambaye hakupewa muda. Watu wengi walisema yule kocha ataondoka Krismasi, na wachambuzi wakubwa kabisa wamekaa kwenye kituo cha redio na TV, mtu anakaa anatumia nishati yake eti oh bwana Fadlu Davids afike Krismasi na mambo kama hayo. Mimi waga naita wapiga ramli. Unajua wachambuzi wengine ni wapiga ramli. Wewe unamwombeaje mwenzako mabaya bwana? Kocha ametoka Orlando Pirates, ametoka kwanza Maritzburg United, amecheza, amefundisha Orlando Pirates, ametoka pale akaenda Raja Casablanca as a assist coach. Anatoka hapo Simba anampa nafasi, alafu anakuwa anapewa project ya vijana, anapewa short term plan na long term plan. Short term Simba ishiriki michuano ya kimataifa, whether wachukue ubingwa au wabaki nafasi ya pili. Yaani wao walikuwa hawatarget hata ubingwa wenyewe. Lakini pia target nyingine ambayo walimpa Fadlu Davids ni Simba kutoka kwenye hatua ya robo finali kwenda nusu. Fadlu ame take over, ameenda hadi hatua finali. Alafu kuna mpiga ramli tu amekaa ameshiba zake makukuru redioni, anaanza kusema oh Fadlu afiki Krismasi. Na makukuru ulikuwa huyajui.
mimi sijui
Sasa makukuru utakula yako huko. Eti makukuru ni nini ndugu yangu?
makukuru nilivyo
Makukuru. Makukuru chakula ambacho nakisikia. Lakini makukuru inaweza kaa nini? Makande.
Yes. Anajua makukuru ni makande. Makukuru ni makande ambayo hayajakobolewa. Ehe, yale mahindi kama mahindi yale yamechemshwa, yakawekwa maharage, yakawekwa maji, alafu yakawekwa chumvi, watu wanakula vizuri sana. Inaitwa makukuru. Sasa mtu ameshiba zake huko, anakaa kwenye kituo anaanza kusema oh Fadlu hafiki Krismasi, hafiki Idi na vitu kama hivyo. Of course ile wale ni wapiga ramli, wale sio wachambuzi. Na mwisho wa siku Fadlu ameprove wrong, amefika finali. Al Manusra bebe mbele ya RS Berkane. Kama isingekuwa ni mwamuzi kaja na maelekezo, Simba angelewa angekuwa amebeba ubingwa wa Afrika, alafu sijajua wapiga ramli wangeishia wapi. Alafu mmoja naye akasema Simba anampa nafasi, anampa 4% kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Rafiki yangu Nasir Alfan. Rafiki yangu Nasir Alfan, sitaki kumsema vibaya, ni kijana wangu. Ametoka kwenye mikono yangu of course, na ni mtu ambaye mshikaji wangu sana, tunawasiliana. Mimi najua alighafilika kwa sababu alikuwa hajajua mwenendo wa Simba. Alikuwa anafikiria labda Simba kumsajili Okejepha, Simba labda kwa kina Jean Charles kwa sio kuwa labda na experience na ligi, labda wasingefika mbali. Of course aliwadhihaki Simba, aliwatukana Simba. Yaani Simba unampa 4%, Azam unampa asilimia almost karibia 25. To me nafikiri aliwakosea Simba adabu na alipaswa kuwaomba Simba radhi mara baada ya kuona namna ambavyo anaingia kwenye ushindani kwa sasa, kwa sababu huwezi kumpa Simba 4% bwana. Na mimi nimemsamehe Nasir Alfan, najua alichokuwa anakisema hajadhamiria. Fadlu amewa surprise na Ahmed Ally alisema tutawashtua. Nafikiri Fadlu amewashtua pia. Ameanza kuwashtua kama ambavyo Ahmed Ally alisema kutoka 4% leo. Nasir ukimfuata kwenda kumuuliza mshikaji wangu atakwambia Simba nampa 99% sasa hivi kwenda kuchukua ubingwa, anapindua.
anapindua meza.
Na of course hata pinga tena. Kwa hiyo tuache kupiga ramli, tuongee uhalisia, tuongee mpira wenyewe. Simba akifanya vizuri mpe maua yake, if ana deserve. Yanga akifanya vizuri mpe maua yake if ana deserve. Yani tusitengeneze double standard, tuache njaa, tuache uchawa, tuache njaa brother, tuache njaa.
Njaa tena. Sana lipo kwenye vituo vingi vya kazi.
Hazitoshi zile pesa.
Njaa ina maana kuna watu wanapata pesa nusu.
Tuache njaa. Tuache njaa. Yaani kuna wakati tusitengeneze hadi watu wakashtuka sasa, ah jamaa, huyu jamaa kuna namna, kuna namna. Tusitengeneze basi. Hata kama kunaweza kutengeneza, tengenezeni kimya kimya. Unajua uchambuzi umegeuka kama kuliko bora hata siasa kuliko uchambuzi wenyewe. Watu wanazusha taarifa za uongo, hawana credible sources, mtu hajauliza, hajahoji, anaenda anaamka nayo tu mtandaoni. Mfano mdogo bwana, najua ndicho kilichokuleta pia.
Unajuaje?
Jana, mimi si content creator, jana Imezuka taarifa kwamba vilabu 6 vya ligi kuu vimeandika barua, vimepeleka malalamiko bodi ya ligi kwamba wao hawaridhishwi na waamuzi katika mechi zilizosalia mbili, mechi mbili, mechi tatu bana.
Wageukie kabisa
Hivyo vilabu vinaenda kupeleka malalamiko yao bodi ya ligi kwamba wao hawatataka kucheza hizi mechi zilizosalia katika duru la lala salama. Sababu ni nini? Yes. Fundi mtaalamu ashanigeuza vizuri sana.
hapa sasa, umetisha mama.
Hapo nimegeuka poa. Kwamba eti vilabu hivyo vimeandika barua ya malalamiko kwamba wao bwana wanataka maamuzi fulani yafanyike ili wao waendelee kubaki kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara katika kumaliza duru la lala salama.
Barua
Na kipi ambacho kinapelekea ni kwamba hawana imani na waamuzi waliochezesha mechi zao, na wao pia wanataka kujivua. Kwa akili ya kawaida haraka haraka, wale waliotengeneza hiyo taarifa ni kama watu wanne, waandishi wanne hadi watano. Zaidi niliona waandishi watatu ambao wanafanana kwa hiyo taarifa. Taarifa imetengenezwa, unajua cooked story, yani taarifa iliyopikwa.
iliyopikwa,
Wewe ukiwa umesoma chuo vizuri, hujala ada ya mzazi wako, unaelewa.
unaelewa?
Yani taarifa iliyopikwa unaielewa. Taarifa imepostiwa na watu watatu tofauti, taarifa inafanana hadi nukta, hadi koma, hadi alama kuuliza.
Yaani alikopi akapesti ni kwake.
Bana, chukueni, pelekeni huo mzigo, muda huu kumechangamka mjini, pelekeni mwatoe wale kwenye attention ya kushinda mechi yao na kutaka ubingwa. Ili pia tufifishe pia swala la dabi na mambo kama hayo, pia tufifishe fainali ambayo inachezwa kesho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chukueni, ni ajenda ndogo tu. Mimi kitaalamu naita cheap agenda, cheap agenda ambayo haina faida yoyote. Wakapewa watu wachache wakaisambaza. Mara baada ya kusambaza taarifa tena kwenye vituo vya redio, mimi nikafanya research ya kwangu ya haraka sana kama Friji Bovu kwamba hii ikoje, kwa sababu kwanza kwa mtu mwenye akili timamu, kama mtu ana utindio wa ubongo na kama mtu ana tatizo la afya ya akili, ile taarifa hauwezi ukaipeleka mazima mazima hewani.
Vituo vya redio.
Mfano mimi uliona kwa peji yangu, mimi nikasema hao wanao taka kuacha kucheza mechi wajitokeze hadharani haraka sana, tuna mambo mengi sana ya kufanya, tuwajue ni kina nani hao ambao wanataka kujiondoa. Alafu hapo chini mimi nikaandika NB, maana yake kwamba kwa nini ije mara baada ya Simba kupata matokeo kwenye mechi yake dhidi ya Singida Black Stars, ndio hii taarifa ije, hii propaganda isukwe kwamba vilabu vinataka kuungana na Yanga kama ambavyo Yanga wacheze dabi na wenyewe pia wasicheze mechi mbili zilizosalia. Kwa nini ije baada ya Simba? Kwa hiyo hiyo tu inaanza, unapata picha kwa nini ije mara baada ya Simba kupata matokeo.
Baada ya Simba kupata matokeo
Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ilisukwa propaganda ili kufifisha kile ambacho mnyama amekifanya. Haraka haraka nikaandika pale chini nikasema kwa nini imekuja mara baada ya Simba kupata matokeo. Kwa watu walioelewa kwenye Instagram walikuja wakapongeza wakasema una ubongo mkubwa wa kufikiri. Kwa watu wa Yanga ambao mara nyingi waga wanapinga hoja zangu ambazo labda naziandika, wao wanahisi labda mimi niko kwa ajili ya kuwasema wao, wakamind kwamba huyu jamaa vipi na nini, wewe ndio unawatetea bodi ya ligi na vitu kama hivyo. Lakini sasa baadaye nikaenda beyond, nikafuatilia kuhusiana na taarifa hiyo kunako bodi ya ligi. Nikamuuliza ofisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda kwamba bwana, taarifa hii imekufikieni kwamba vilabu sita vinataka kung'atuka kuachana na ligi kutokana na sababu 1 2 3, kutokuwa na imani na waamuzi. Karim Boimanda akasema bora hata wewe umenitafuta ndugu yangu, waandishi wengi wamekopi na kupesa wamepandisha peji zao bila hata kuuliza mamlaka. Je, taarifa hii ni ya ukweli?
kweli pokea
Ina usahihi? Mmeupokea? Lakini anashangaa watu wamepeleka tu taarifa, wamekopi na kupesti bila kuwatafuta credible source. Credible source ndio wale bodi ya ligi na kamati zake. Lakini kwa kufanya hivyo, baadaye inazuka na taarifa hapo hapo, huyo huyo aliyoanzisha taarifa anasema Baraza la Michezo la Taifa BMT imeshapokea barua hizo kutoka hivyo vilabu.
taarifa du
Asubuhi nikiwa hapa kwa Raha Babati, niliripoti kupitia kituo changu cha redio. Niliongea na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo ya Taifa BMT. Nilizungumza naye dada yangu Neema Msitha. Neema anashangazwa na hiyo taarifa, anasema kwenye meza yake na kwenye ofisi yake na akienda kwenye masijala, yani kwenye ofisi ya kurejea, hakuna chochote.
naye pia
Masijala hamna kitu.
kwamba huenda taarifa ilikuja ikapelekwa kule, kaifuata kule pia hakuna.
Hakuna. Yaani ameenda kule hakuna taarifa zao tu za muda mrefu ambazo zinadili na mambo mengine mengine kabisa. Hiyo ya kugoma hiyo hamna. Kwa hiyo bwana akanambia hiyo umeipata wapi? Nikasema wewe hujaisikia. Imezuka. Taarifa imezuka mjini. Akaniambia Devi, I'm assure you that kwamba hakuna taarifa kama hiyo.
Sasa
Inawezekana labda iko njiani ila taarifa kama hiyo haijafika. Sasa
Okay.
watu wamekuwa wakali kwenye vituo vyao. Nimesikia leo wachambuzi wanasema kwamba kuna wachambuzi wanalipiwa tiketi ili watetee.
Bwana David, na nyinyi mmetajwa bwana. Sasa friji bovu vipi tena friji bovu?
Mimi ngoja nikuulize wewe ndugu yangu mwandishi. Wewe unahisi mimi nalipiwa tiketi?
Kwa mazingira nayoyaona haiwezekani. Haiwezekani.
Usijibu kwa kuniogopa kwamba nitakunyima content, sijui hapa mjini hautakaa vizuri sababu ni kwetu, sijui nitakutelekeza.
Hapana.
Wewe sema tu ukweli kutoka kwenye moyo wako.
Haiwezekani. Sio kweli.
Wewe unahisi mimi naweza nikalipiwa tiketi na klabu?
Hapana. Sio kweli.
Wewe unahisi mimi niko kwenye payroll, nalipiwa, nalipwa sijui mishahara mimi? Hebu muulize na mtaalamu hapa. Wewe mzee, ukiniangalia mimi ni mtu wa kulipiwa?
Naam. Hapana.
Ha?
Ni mtu unayejiweza.
Eh?
Ni mtu unayejiweza, unayefanya mambo yako kwa kuelewa anachokifanya ni nini.
Na ofisi yangu mimi yenyewe najiweza.
Taasisi kubwa hiyo, taasisi kubwa sana.
Taasisi kubwa sana. Hivi ni vitu vidogo sana.
Inashangaza.
Kwa hiyo nimeona leo watu wanasema kwamba hizi ajenda waliokuwa wamezipush hizi ajenda walitegemea wapate support kubwa sana. Kwamba waandishi wote tutaingia kwenye mtego wa kipumbavu.
Okay.
Ule mtego wa kipuuzi, kwamba tutaingia kwenye ule mtego na sisi tuanze kusifia kwamba safi, vilabu vimefanya kitu kizuri na nini na nini na nini. Bahati mbaya watu ambao wameenda kusupport ile agenda waliotengeneza ni watu wasiokuwa na nguvu kwenye hizi media. Hawana hiyo popularity.
Umaarufu huo
Hawana, yani hawana hiyo popularity. Mwisho wa siku wanaanza kuwapa mashabiki wao ndo wapost. Sasa shabiki na anamwamini shabiki.
hana impact.
Shabiki hana impact kwa sababu shabiki kazi yake ni kwenda kushangilia, shabiki ni utani. Shabiki hawezi kuongea vitu ambavyo vimenyooka. Kwa hiyo wakaanza kuwapa mashabiki wasambaze. Waliosambaza ni wachache, hawana hiyo legitimacy, hawana hiyo nguvu. Sasa kina Friji Bovu sisi hatujafanya utoto. Sisi ndo kwanza tukaenda kuuliza kwenye credible sources, tukachimba, nikapewa uhakika. Nilipopewa uhakika mimi saa 6 tukiwa tumeanza safari, tunakuja. Mimi nilipost ile page yangu, nikaposti picha yangu moja waga nakaa na naegemea kiti ofisini. Ile picha nacheka ile. Nikasema haya, nyie mliokuwa mnalisha taarifa, kwa taarifa yenu hakuna taarifa iliyofika bodi ya ligi, hakuna barua iliyoenda, mamlaka itambui chochote. Kwa hiyo nyie endelee na propaganda zenu ambazo hazina faida. Nikaondoka hapo. Sasa leo vita imeanza asubuhi kwenye vipindi vya redio.
Wapi tena mashambulizi ya
Mara baada ya taarifa hiyo kukanwa na BMT hadharani, na mara baada ya taarifa kukanwa na bodi ya ligi kwamba haipo, wale wale waliotengeneza hiyo taarifa wanasapotiana wao. Nimepitia, nimeona asilimia kubwa watu wa Yanga ndio wanaipush hiyo. Leo kuna mmoja ya watu waliposti clip moja, Hansi anazungumza, Hans Rafael ni mshikaji wangu, lakini nashangaa kuna kitu gani kimemuingia kwenye kichwa. Nimeshangaa kuna wadudu gani wanatembea kwenye ubongo wake kwa sasa. Kwa hiki anachokifanya kusema kweli, hata wachambuzi wengine sisi tunashangaa ni nini kiko nyuma, kwa sababu anataka kutengeneza kitu gani, anataka kuachieve kitu gani. Amefikia pahala ndani ya kwenye kipindi redioni anadiriki kusema baadhi ya wachambuzi wanalipiwa tiketi sasa hivi wanasafirishwa ili wao upande wa hiyo timu ili wafiche ukweli na mambo kama hayo. Na kuja kumuuliza yeye ana uhakika gani wachambuzi wanalipiwa tiketi? Of course wachambuzi kutoka kwenye kituo chake wengi wamesafiri hapa katikati. Kama yeye anakuwa na ushahidi 100% ni kutokana na wale waliosafiri. Inawezekana labda walisafirishwa kutoka ofisini kwake, anafahamu. Walisafiri wengi tulikuwa nao Morocco, sio? Kama walisafirishwa ofisini kwake na yeye anafahamu, anaweza akawaweka bayana, lakini hawezi akaja kwangu akasema mimi nimesafirishwa. Mimi nilikuwa nahesabu dola pale siku ile. Mimi nimepewa dola na bulldozer, hela za kutosha tu.
taasisi imetoa
Dola 1200 nimepeleka Simba, nikabaki na hela yangu nyingine. Mimi nilikuwa na almost dola 2000. Zaidi ya milioni 5 nimeenda zangu wapi? Morocco, nimeenda kuenjoy maisha.
bulldozer huyo.
Wewe.
Simba